Ndugu wapenzi watazamaji wa SKG TV Channel Online, kulingana na uhaba wa damu salama katika hospitali teule ya Misheni iliyopo wilayani Sikonge, halmashauri kupitia ofisi ya mganga mkuu imeamua kubuni mbinu mpya ya kukusanya damu salama katika makanisa mbalimbali kwa ajili ya kusaidia wagonjwa wanaoletwa katika hospitali hiyo kwa tatizo la upungufu wa damu. Nataarifiwa kuwa siku chache zilizopita tatizo hili la kukosekana kwa damu katika hospitali hiyo limepelekea wagonjwa kupoteza maisha. Zoezi hili limepokelewa vyema kabisa katika kanisa la Moraviani Pangale. Nikiripoti kutoka Pangale, mimi ni Zakaria Rabson wa SKG TV.
Kwa majina naitwa Mchungaji Samuel Emmanuel Uzia, mchungaji wa parish ya Kiparapara pamoja na parish teule ya Pangale. Ninamshukuru Mungu kwa kutufikia katika huduma hii ya uchangiaji wa damu, kwani damu ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo kwa sisi ambao tunaopata nafasi ya kuchangia damu, tunaenda kuokoa maisha ya ndugu zetu ambao wanakuwa ni wagonjwa. Kwa hiyo jambo hili tunamshukuru sana Mungu, na sisi kama kanisa tutaendelea kuwahimiza Wakristo wetu waone umuhimu wa kuchangia damu, kwani wanapochangia damu wanaokoa maisha ya watu wengi zaidi, hasa kina mama wajawazito na watoto wadogo ambao wanakutana na tatizo hili la upungufu wa damu. Kwa hiyo tutaendelea kuwasihi na kuwaomba wajitoe katika kuchangia damu kwa ajili ya ustawi wa kanisa, ya ustawi wa taifa letu, kwani binadamu akiwa imara kiafya italeta hali nzuri hata katika uwajibikaji wa kujitoa katika kuchangia pato letu la taifa.
Naitwa Sabina Peter Mabula. Nashukuru sana serikali kwa kutuletea swala hili la mpango wa damu salama kwa ajili ya uchangiaji wa damu katika makanisa. Kwanza tunashukuru sana kutuletea makanisani, kwa sababu wengine tulikuwa tunakuja tu tunasali tunaondoka, lakini hili swala tumeletewa mpaka ndani ya makanisa. Watu ni rahisi sana kujitokeza na kuchangia damu. Mimi mwenyewe hili tukio limenigusa na ndio maana mpaka nimeweza kuchangia damu. Mwaka jana mwezi wa 5 lilinitokea mtoto wangu wa miezi 5 alifariki dunia kwa upungufu wa damu. Kwa hiyo nashukuru sana serikali na nimeamua kujitolea mimi mwenyewe damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya wengine.
Kwa jina naitwa Pele Mlanga. Napenda kushukuru kwa tendo hili la kuchangia damu. Mimi mwenyewe hapa nimechangia damu. Vile vile napenda serikali kama serikali iwe mstari wa mbele kwenda makanisani pamoja na misikitini, maana hapo ndipo wanapopatikana waumini kwa ajili ya kuchangia damu. Nimeshuhudia ni mtoto wa dada yangu, huu mwaka ni watatu, alifariki kwa ajili ya kukosa damu. Kwa hiyo naomba tuwe mstari wa mbele kutoa damu.
Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Simon Mariseli Mataruma. Niseme tu kwa mafanikio kama haya, jambo la kwanza ni kuwapa neno la upendo. Mnapowapa neno la upendo ndipo wanapohamasika kutambua kwamba una muhimu wao kama Wakristo kuweza kuchangia damu kuokoa maisha ya wengine ambao hawajiwezi. Kubwa ni kufundisha neno la upendo. Kwanza awali ya yote nimshukuru Mungu kufikia hatua kama hii, lakini mkakati mkubwa sisi kama watumishi wa Mungu tunaomtumikia Mungu, tunaongoza watu kwa neno la Mungu, ni lazima tuhakikishe wale tunaowaongoza tuwaelimishe somo la upendo na somo la kujitoa kama vile alivyojitoa Kristo kwa ajili ya maisha yetu sisi. Kwa nini sisi tusijitoe kwa ajili ya wenzetu wale ambao ni wagonjwa? Maana sisi ni kielelezo kama kielelezo cha Kristo alivyotuambia, ninawaachia muwe kielelezo kama changu mimi Kristo. Maana yake ni kwamba na sisi kama Wakristo watumishi wa Mungu tuhakikishe tunawafundisha waumini zetu, waumini wetu tunaowaongoza ndani ya makanisa, wajifunze namna ya kuwatolea watu damu kwa wale ambao hawajiwezi au kwa namna moja au nyingine ambao wanapata na matatizo, hasa watoto, akina mama wajawazito wanaopatwa na ajali. Ni lazima tuwasaidie. Tukifanya hivyo ni moja ndani ya kujenga taifa letu likawa salama.
Mimi na wenzangu tumefuatana kwa ajili ya zoezi la uchangiaji wa damu, damu salama. Lakini kipekee sana tumshukuru sana mkurugenzi pamoja na mganga mkuu wetu wa wilaya ya Sikonge kwa ushirikiano wao mkubwa na kutuwezesha kufika mahali hapa.
Lakini pia tushukuru sana kanisa la Moravian na wakazi wa Pangale ambao wametukaribisha kuja kufanya zoezi hili katika kanisa lao la Moravian hapa Pangale, chini na ushirikiano wa hamasa kubwa ya mchungaji Maliseli, mchungaji kiongozi wa kanisa hili la Moravian. Lakini tuwashukuru sana pia wananchi na waumini wote walioabudu hapa, walioona jambo la muhimu na la msingi kuja kutuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya wakazi na wananchi wa Sikonge na Tanzania kwa ujumla. Lakini pia tunashukuru TAMISEMI kwamba zoezi hili linafanikiwa vizuri, kwa sababu tunapotoa damu na kuchangia damu tunaokoa maisha ya wananchi na wananchi wa Tanzania, lakini pia wananchi wa Sikonge. Kwa kipindi hiki pamekuwa na upungufu mkubwa wa damu na uhitaji mkubwa sana wa damu. Kwa hiyo damu ikishakuwa tayari, maana yake itasaidia watu wasiojiweza na wale wenye mahitaji ya damu, hasa kina mama wajawazito na watoto chini ya miaka 5 ambao wanapungukiwa damu mara nyingi na kwa idadi kubwa.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.